Bwana Yesu na asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu unayenisikiliza saa hii na wakati huu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo imeachilia kwetu ya kwamba hata sasa ametusaidia. Ni wakati mwingine tena wa kusikiza neno la Mungu katika huduma yetu ya uzima upo katika neno la Mungu. Ni kweli uzima wetu upo katika neno la Mungu kwa sababu Mungu husema nasi kupitia neno lake. Karibu sana, utakuwa nami mtumishi wa Mungu na mwalimu wa neno la Mungu Elisha Jafari. Kabla tujasonga mbele, tumshukuru Mungu na kumsihi aende pamoja nasi. E Bwana, asante kwa ajili ya wasaa huu ambao umeachilia kwetu tuweze Bwana kusikia maneno yako matakatifu ambao ndio uzima wetu. Na kusihi neno lako likapate kuwa amina na kweli, likalete badiliko la kweli juu ya maisha ya kila sikiaye. Mbariki binti huyu, kijana huyu na baba huyu anayesikia ujumbe huu. Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu mwema kwa habari ya neno lako, ni katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Amen. Siku ya leo tutajifunza kwa uchache kwa wasaa huu ambao Mungu ameruhusu tupate kujifunza neno lake. Ujumbe wetu unasema tweka mpaka kilindini. Tweka mpaka kilindini. Bwana Yesu na asifiwe. Kilindini ni sehemu gani? Kilindini kwa watu ambao wanayo maarifa kwa habari ya mazingira ya mito ama bahari ama maziwa, sehemu zote zenye vyanzo vya maji, wanaelewa unapozungumza kwa habari ya kilindini. Huwa kuna vina vya maji, kuna vina vifupi na vina virefu. Sasa maeneo yenye vina virefu vya maji huwa panaitwa kilindini ama vilindini kwa maana ya wingi. Maeneo haya ni maeneo ambayo huwa hayafikiki kirahisi. Asifiwe Mwokozi. Na huo ndio utofauti wake, kutokufikika kwa urahisi. Hata wavuvi nao wanaelewa unapozungumza kwa habari ya vilindi, kwa sababu ni maeneo ambayo si mara nyingi kufikika, kwa sababu yanakuwa ni maeneo yasiyofikika. Hata samaki nao hupenda kujificha huko. Kwa hiyo ni mahala ambapo ukibahatika ama kuweza kufika maeneo hayo, huweza hakika kupata samaki wa kutosha. Bwana Yesu na asifiwe. Tunatazama katika mtazamo wa kiroho pia katika mazingira hayo hayo, ambapo ukisoma neno la Mungu utaweza kuona mfano huu ambao ulipata kutokea kwa Yesu Kristo pamoja na wanafunzi wake na special Petro ambaye alikuwa ni mvuvi. Haleluya. Ni kipindi kile kile ambacho Yesu Kristo alikuwa akichagua wanafunzi wake kwa habari ya kuelekea utumishi. Neno hilo la Mungu linapatikana kitabu kile cha, ukisoma vizuri kitabu kile cha Luka sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, ikawa mkutano ulipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Aketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi alipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno. Hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili, hata vikataka kuzama. Haleluya. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa maana mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Wakaacha vyote wakamfuata. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Haleluya. Asifiwe Mwokozi. Tunaweza kuona jinsi ambavyo neno la Mungu linaeleza namna ambavyo muujiza huu ulitendeka kwa Simoni Petro na washirika wake waliokuwa ni wavuvi kwa taaluma yao, ama si kwa taaluma tu, na kwa shughuli ambazo walikuwa wakizifanya. Jambo tunalolitazama hapa, mwana wa Mungu, na kichwa cha somo kinachosema tweka mpaka kilindini, ni kuona jinsi ambavyo watu hawa walikuwa wamekesha usiku kucha wakivua samaki, ikiwa ni kawaida yao, lakini hawakuweza kupata kitu. Ila tunakuja kuona baada ya hayo kuna mambo yalipelekea watu hawa waweze kupata samaki. Samaki unaifananisha na nini? Samaki unaifananisha na jambo ambalo ni uhitaji wako kwenye maisha yako. Inaweza ikawa ni kwenye huduma yako, hiyo ni samaki yako. Inaweza ikawa ni baraka ambazo unahitaji Mungu aziachilie kwenye maisha yako, hiyo ni samaki, kwa sababu ni shauku ya kile ambacho unakihitaji, kama vile wavuvi ambavyo shauku yao ni kupata samaki, kwa sababu ndio shughuli wanaoifanya kuvua samaki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupatikana kwa baraka hizi za samaki kwa watu hawa zilitegemea hasa mambo makuu matatu. Haleluya. Moja ilikuwa ni utii kwa habari ya yale ambayo yalikuwa yakiamuliwa kwao. Mwana wa Mungu, napenda utambue jambo hili katika maisha yako unayoyaishi ya kumtegemea Mungu na kumtumikia Mungu na kufanya shughuli zako za kila siku. Utii ni jambo la msingi sana. Mahali pengine neno la Mungu linasema kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Bwana Yesu natusaidie. Ukiona umekombolewa kwenye eneo la utii, ujue wewe umepiga hatua kubwa sana. Asifiwe Mwokozi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuyafahamu mambo haya yanahusiana na utii, ambavyo yanaweza kapelekea wewe kupokea baraka zako. Utii wa kwanza tunauona kwa Yohana, amini kwa Petro pamoja na washirika wake, ni pale ambapo walikuwa wanaosha nyavu zao, pamoja na kwamba wana uchovu. Kumbuka ni wamekesha, imefika ni wakati huo wanaosha nyavu zao, wamekesha usiku kucha hawajapata kitu, na anakuja mtu anawaeleza kwamba naomba unipeleke ng'ambo. Kwanza wanatii, wanampeleka, na si kwamba walikuwa wanajua kwamba kwa kumpeleka kule basi wangeweza kupata kile walichokuwa wanakihitaji. Sijui ni mara ngapi umekuwa ukikosa kile ambacho unakihitaji. Kuna nyakati tunakuwa tunapigania kwa habari ya kupata jambo fulani kwenye maisha yetu, lakini mambo hayo hayatokei. Unapoona kwamba jambo fulani bado halijatokea, haimaanishi kwamba jambo hilo halitotokea. Bado kuna nafasi ya jambo hilo kutokea hata katika namna ambayo wewe hukutegemea. Lakini kitakachoweza kukupelekea kuweza kupata kile ambacho ulistahili ukipate ama ulitegemea kukipata, utii wako mbele za Mungu utakufikisha kwenye hatima yako, hata kama haujaiona ikitimilika hatima hiyo kwenye maisha yako. Ndicho ambacho kilitokea kwa Petro, ambaye hakuona utimilifu kwa habari ya kupata kwa samaki baada ya kukesha usiku kucha bila kupata samaki wale. Lakini alipotii na kumpeleka ng'ambo ile, Kristo Yesu kupitia zile mashua waliokuwa nayo, ndipo ikawa ni chanzo cha utimilifu wa zile baraka ambazo walikuwa wakizitazamia. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa jifunze kuwa mtii katika mazingira yote. Bwana Yesu natusaidie. Kuna wakati mtu mwingine unaweza ukawa ni mtii tu kwa sababu ukuonyesha utii kwa sababu kuna jambo fulani ambalo unalitegemea. Hapana. Vaa utii kama vazi lako la kila itwapo leo. Kwa nini? Kwa sababu njia za Mungu hazichunguziki. Katika kuishi maisha ya utii ndipo palipo na baraka zetu. Haleluya. Kwa ninakusihi uvae utii kama vazi kwenye maisha yako. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona la kuhusiana na utii ni kwamba usichoke. The Bible says tusichoke. Never be well in doing. Bible says, ukisoma kitabu cha Biblia inasema hatimaye msichoke katika kutenda mema. Haleluya. Tusichoke katika kutenda mema. Ni Biblia inaeleza hayo. Kwa nini tusichoke katika kutenda mema? Kwa sababu tunapozidi kutenda mema ndipo palipo na utimilifu wa yale ambayo tulikuwa tuyatimiziwa yanatimilizwa. Kwa wema ambao waliutenda kwa Kristo Yesu wakapata iliyokuwa ni shauku ya maisha yao. Haleluya. Lakini pia tunaona utii pale walipoamriwa baada ya kutii na kuonesha utayari wao wa kutenda mema kwa Kristo Yesu kwa kumbeba kupitia ile mashua yao ama chombo chao kile. Anawapa maelekezo ya kwamba inabidi waende mpaka kilindini. Kuna jicho ambalo wewe unaweza ukawa hauoni palipo na mafanikio yako. Kuna mahali unaweza ukawa wewe kwa macho yako huoni ambapo ni sehemu yako ya kutoka palipo na baraka zako, lakini Mungu anaona. Ni muhimu sana kukaa vizuri na Mungu ila kuonesha ni mahali gani uweze kutokea. Kilindi chako kipo, kinahitaji maongozo ya Mungu ili uweze kupata baraka zako. Ndivyo vivyo hivyo Kristo Yesu alivyowaongoza Simon Petro pamoja na washirika wake kuelekea katika baraka zao. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Na hakika walivyokwenda pasipo kujali ni mara ngapi walikuwa wameshindwa kupokea baraka zao, walivyoenda katika kilindi kile ndipo baraka zao zilipokuwepo. Vivyo hivyo nawe mwana wa Mungu, baraka zako zipo, kuinuliwa kwako kupo, iwe ni kiroho, iwe ni kimwili, iwe kwenye familia yako, iwe ni kazini kwako, iwe ni kwenye biashara yako, iwe ni kwenye ndoa yako, iwe ni kwenye uchumi wako, iwe ni kwenye eneo la mahusiano yako, kwenye uchumba wako, kwa watoto wako, kwa mke wako, kwa mume wako, bado nafasi ya Mungu kufanya jambo kwenye maisha yako ipo. Ni vile tu wewe unapaswa kuwa mtii, ni vile tu wewe unapaswa kukubali maagizo ya Mungu bila kujali ni mara ngapi umeweza kuanguka, ni mara ngapi jambo hilo halijatimilika. Lakini ukivaa utayari na utii, Mungu atakutoa hapo. Tweka mpaka kilindini. Anaambiwa atweke mpaka kilindini, kwa maana kwamba ndiko kuliko kuna baraka zake. Kilindini huwa ni mbali sana, ni mahala ambapo panahitaji utayari. Je, umebeba utayari kwa habari ya kutimilizwa iliyo shauku ya mtima wako? Bwana Yesu na asifiwe. Umebeba utayari huo, mwana wa Mungu? Beba utayari ili kusudi utimilifu wa jambo hilo kwenye maisha yako uweze kuwa thabiti. Vilindini ndipo palipo na baraka zetu, na kwenye vilindi huwa hapafikiki kirahisi. Ndio maana kufika kilindini, Petro ilimhitaji kuwa na Kristo Yesu.
Vivyo hivyo wewe, ili uweze kufika kwenye kilindi cha kuchota baraka zako, cha kuinuliwa kwako, cha kupokea majibu ya maswali yako, unamhitaji Yesu. Unamhitaji Yesu Kristo kwenye maisha yako. Mungu akusaidie uweze kuelewa neno hili, mwana wa Mungu, maana kuelewa nako kunahitaji neema ya Mungu. Mungu akupe neema ya kuelewa ya kwamba unamhitaji Mungu kuweza kufikia hatima yako. Haijalishi wewe ni mjuzi kiasi gani. Unaweza ukawa unaona kwamba wewe una elimu kubwa ya biashara. Unaweza ukaona kwamba Bwana wewe ni mjuzi sana kwa habari ya eneo hilo ambalo upo, na kwamba pengine una utoshelevu wa kutosha wewe kuweza kupokea baraka zako kwenye eneo lako hilo la biashara, kazini kwako, kwenye familia yako. Pengine kwamba una ujuzi sana kwa habari ya maongozo ya familia. Unaweza kuona kwamba tayari una elimu ya kutosha kwa habari ya mahusiano, na unaona kwamba utaenda vizuri hata kufikia hatima ndoa yako. Lakini hapana, bado unamhitaji Mungu ili kuweza kutimiliza lile kusudi lililoko ndani yako, ili kutimiliza mipango yako. Kama vile ambavyo Petro alikuwa ni mjuzi wa kuvua samaki, pamoja na ujuzi wao walikesha usiku kucha wasipate kitu. Ni mpaka pale ambapo Yesu Kristo aliingilia kati juu ya maisha yao, wakapata haki yao. Ni wakati sasa wa kutweka mpaka kilindini tukiwa na Bwana Yesu. Ni wakati wa kutweka mpaka kilindini tukiwa na Kristo Yesu. Hatutaweza kufika kilindini bila Bwana. Tunamhitaji Mungu ili tuweze kufika kilindini palipo na baraka zetu. Mwana wa Mungu, uzima upo katika neno la Mungu. Tweka mpaka kilindini palipo na baraka zako kwa maongozo ya Kristo Yesu. Mungu akubariki, Mungu akusaidie uweze kutembea kwa uaminifu mbele za Bwana na ukimwishia yeye nyakati zote, kwa sababu yeye ndiye anayetuongoza ili kuweza kufika katika kilindi ama vilindi ambapo ndiko kuliko fichwa na baraka zetu, kama vile ambavyo samaki wale walikuwa wamefichwa katika baraka, katika vilindi vile ambavyo ndiko ziko kwa baraka za watu hawa ambao ni wavuvi, hata vyombo vyao vikajaa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine ambalo unapaswa kujifunza hapa, Mungu anapoachilia baraka kwenye maisha yako, usisahau ya kwamba Bwana hutubariki ili kusudi tufanyike baraka kwa wengine. Alo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana hutubariki ili tufanyike baraka kwa wengine. Kwa usisahau Mungu anapokubariki kujua kwamba amekubariki ili kusudi ufanyike baraka kwa watu wengine. Ndio maana hata Simon Petro walipokuwa wamebarikiwa na samaki wale, walipata samaki wa kutosha. Hawakuishia hapo, waliwashirikisha na wavuvi wenza katika eneo lile, wakawaita. Haleluya. Na wao wakachukua samaki wakajaza chombo chao, na vyombo vile vikajaa, hata mashua zao zikataka kuzama. Kwa hiyo haupungukiwi na kitu unapofanyika baraka kwa ajili ya wengine kupitia baraka zile ambazo Mungu amekubariki. Hautopungukiwa. Zaidi sana, neno la Mungu linasema kwamba ni heri mkono unaotoa kuliko unaopokea, utazidi kubarikiwa zaidi. Mungu akubariki na Mungu akupe neema ya kutweka mpaka kilindini ili upokee baraka zako kwa maongozo ya Kristo Yesu. Ubarikiwe, wewe ni mbarikiwa. Bwana akutunze kwa neema yake nyakati zote. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu na mwana la Mungu Elisha Jafari. Wasiliana nami kwa namba 0768899816. Kwa wale ambao mpo nje ya nchi, unaweza kuanza na kiunganishi cha nchi yetu ama code ya kujumlisha 22 25 5, kisha unaweza kuendelea na namba hiyo, kiunganishi cha kujumlisha 25 5, kisha tuendelea na namba ya simu hiyo. Barikiwe sana. Bwana Mungu, nakushukuru, nasema asante kwa ajili ya neno hili ambalo umeliachilia majira haya kwa habari ya kuzama na kutweka katika vilindi ambako ndiko kuko na baraka zetu. Ni kweli tunahitaji kutweka vilindini ambako huko kuna baraka zetu. Bwana tusaidie, utupe ujasiri wa kuweza kufika katika vilindi hivyo ambapo Bwana kuna baraka zetu. Kama ni kwa habari ya upendo, tuweze kuzama katika upendo ili tuzipate baraka zetu. Ikiwa ni kwa kufanya kazi yako kwa bidii, tufanye kazi yako kwa bidii ili tuweze kuzifikia baraka zetu. E Bwana, tusaidie, kwa sababu bila wewe hatuwezi. Binti yako huyu na mama huyu, kijana huyu na baba huyu ambaye Bwana nayo shauku na moyo wake wa kufika katika vilindi ambapo kuna baraka zake, ukamwezeshe na ukamuongoze, ukampe roho ya utii na roho ya kunyenyekea, kama vile Simon Petro ambavyo hakujali ni usiku kucha hajaweza kupata samaki, lakini akawa mtii wa maagizo yale ambayo Kristo Yesu alikuwa akitoa kwa habari ya maisha yake, na hata ukaona kwamba ni vema apate kubarikiwa kwa baraka zile. Asante kwa sababu ni Mungu unayetubariki baraka zote za mwilini na rohoni, ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen, amen.